Karibu kwenye Mseto Plus ya leo Septemba 15, 2025. Niko tayari kukuletea habari mseto kutoka pembe tofauti za ulimwengu. Jina langu ni Esau Ezra Ngumbi. Nyuma ya kamera ni Gola Gustav. Leo tunaanzia huko nchini Japan ambako Tanzania imezizima kwa furaha mara baada ya raia wake Felix Simbu kushinda medali ya dhahabu ya mashindano ya riadha ya dunia akimaliza katika nafasi ya kwanza upande wa mbio za marathon za wanaume zilizofanyika usiku wa kuamkia leo huko Tokyo nchini Japan. Simbu ameandika historia hiyo baada ya kumaliza mbio za kilomita 42 kwa saa 2 na dakika 9 na sekunde 48 huku akipata upinzani mkali kutoka kwa Amanal Petros wa Ujerumani ambaye pia alikimbia kwa muda sawa na kushika nafasi ya pili, huku nafasi ya tatu ikichukuliwa kwa Ilias Awani wa Italia. Mwanariadha huyo licha kumaliza muda mmoja na Petros, ushindi wake umeamuliwa kwa teknolojia mara baada ya mguu wake kuwa wa kwanza kugusa ardhi baada ya kuvuka mstari wa mwisho. Ushindi huo unamfanya Simbu kuingia kwenye vitabu vya kumbukumbu kama Mtanzania wa kwanza kushinda taji la dunia katika riadha. Kwa kupata ushindi huo, Simbu ana uhakika kupata kitita cha dola za Marekani 70,000 sawa na shilingi milioni 172 za Tanzania kutoka shirikisho la kimataifa la riadha, yani IAAF. Ukiondoa Simbu, Tanzania katika mbio hizo iliwakilishwa na Josephat Jisemo aliyeshika nafasi ya 53. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC imemuondoa tena Luhaga Mpina kwenye kinyang'anyiro cha urais wa Tanzania kupitia chama cha ACT Wazalendo. Uamuzi huu wa INEC unakuja ikiwa ni siku 4 tangu Mpina ashinde kesi dhidi ya tume hiyo kuhusu shauri la maombi ya kikatiba akipinga kuenguliwa katika mchakato wa uteuzi wa wagombea wa nafasi hiyo katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 na siku 2 tangu INEC imteue kwa mgombea urais. Taarifa ya mkurugenzi wa uchaguzi Ramadhani Kailima iliyotolewa leo Septemba 15 imebainisha kuwa uamuzi huo umetokana na pingamizi lililowasilishwa na Hamza Said Johari, mwanasheria mkuu wa serikali. Nikunukuu sehemu ya taarifa hiyo, hivyo jina la ndugu Luhaga Joelson Mpina, mgombea wa kiti cha urais kupitia chama cha ACT Wazalendo, limeondolewa kwenye orodha ya wagombea wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mwisho wa kunukuu. Aidha, INEC imetupilia mbali pingamizi la Mpina dhidi ya Samia Suluhu Hassan, mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, pamoja na kesi nyingine mbili. Jeshi la Polisi Tanzania limemtaka aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba kuwasilisha ushahidi wa tuhuma mbalimbali anazozitoa kwa kuwa zinaashiria uwepo wa makosa kijinai, hivyo zinatakiwa kuthibitishwa iwapo zitafikishwa mahakamani. Taarifa iliyotolewa na msemaji wa jeshi la polisi David Misime leo Septemba 15 imebainisha kwamba tayari jeshi hilo lilishafungua jalada la uchunguzi na linaendelea kuchunguza tuhuma mbalimbali ambazo Polepole amekuwa akizitoa tangu Julai 2025. Kwa mujibu wa Misime, Polepole amekuwa akizitoa tuhuma hizo kupitia mitandao ya kijamii, ambapo jeshi la polisi baada ya kufungua jalada, kuanza uchunguzi na kukusanya ushahidi, limekuwa likifanya jitihada za kumpata ili atoe vielelezo vitakavyothibitisha tuhuma hizo kwa ajili ya hatua zaidi za kisheria.
Jeshi la Polisi kupitia taarifa hii linaendelea kumwelekeza afike katika ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai ili aweze kutoa maelezo au ushahidi kuhusiana na tuhuma ambazo amekuwa akizitoa kwa umma kupitia mitandao ya kijamii.
Viongozi wa mataifa ya Kiarabu na yale ya Kiislamu wanakusanyika leo mjini Doha, Qatar, kwa mkutano wa dharura ulioitishwa kwa lengo la kuonyesha mshikamano na Qatar ambayo ilishuhudia mashambulizi ya anga yaliyofanywa na Israel kwenye mji mkuu Doha Jumanne iliyopita. Mashambulizi hayo ambayo Israel inasema yalikuwa halali kwa sababu yaliwalenga viongozi wa kundi la Hamas yamezusha hasira na ukosoaji mkubwa wa kimataifa na kuteteresha mahusiano kati ya Israel na majirani zake wa Kiarabu. Waziri Mkuu wa Qatar Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani, ambaye pia ni waziri wa mambo ya nchi za nje wa taifa hilo, ameitolea wito dunia kuachana na kile alichokisema ni undumila kuwili na kuiadhibu Israel. Tangu Hamas ilipofanya mashambulizi ya Oktoba 7 mwaka 2023 nchini Israel yaliyochochea mgogoro ulioko sasa Mashariki ya Kati, Israel tayari imezishambulia nchi za Iran, Lebanon, Syria, Qatar na Yemen. Mwisho wa Mseto Plus ya leo Septemba 15. Asante kwa kuitegea sikio na kuitizama. Msomaji wako ni Esau Ezra Ngumbi, nyuma kamera ni Goodluck Gustav. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.